Leo katika harakati zangu za kutembea tembea huku na huku nimeweza kukutana na Mgabu wao, ni jina zuri.
Mgabo.
Jina langu halisi ninalotumia katika biashara yangu naitwa Joyce. Fika hapo ukaulizia jina hilo, hamna yeyote asiyenifahamu.
Kaka, mambo vipi?
Swali vipi?
Salama. Unaitwa nani kakangu?
Unaitwa Ali.
Okay, Ali. Ali kutoka wapi?
Ali kutokea Tanga mkoa.
Yo, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Vijana Power? Karibuni kwenye kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa, mkiwa na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei.
Vijana Power.
Naona kwamba umeendeleza sana biashara yako kama matangazo hapa na pale, kama tunavyoona wakala wa mitandao tofauti tofauti. So ningependa kufahamu kwamba ni faida gani ambao unaipata hasa kwenye hii kazi?
Faida ambayo naipata kwa sasa hivi tunategemea commission mwisho wa mwezi. Kipindi cha nyuma, kipindi fulani hali ilikuwa ni mbaya ya biashara ilipoingia hii tozo ya serikali, lakini walipoanza kushusha baadhi ya viwango, makato yakawa ni madogo kidogo, yakawa chini kidogo. Sasa hivi miamala tunafanyaje? Tunakuwa tunaipata kwa wingi, ni tofauti na kipindi cha nyuma kidogo. Namshukuru Mungu sasa hivi mambo sio mabaya, shughuli zinaenda.
Okay kaka, na kitu kingine ningependa pia kufahamu kwamba kwenye hii biashara ambayo unaifanya ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto sasa hivi naweza kusema kwamba sio kubwa sana, kulingana na TCRA sasa hivi wamekuwa wakitusaidia kwa kupiga vita au matapeli wa kimitandao, kwa sababu sasa hivi hawatusumbui sana. Kwa hiyo sasa hivi mtu unapokuwa umefuata utaratibu wa kufanya huduma zako, hauwezi kukutana na changamoto yoyote ambayo inaukabili. Yaani naweza kusema kwa sasa hivi matapeli wamepungua kabisa, yaani naweza kusema wameondoka, kwa sababu naweza kukaa mpaka miezi 6 sijasumbuliwa na tapeli wala sijapata changamoto yoyote kwenye kazi yangu.
Okay, na kingine ningependa kufahamu pia, wewe unafikiri hao matapeli wanatokana na nini?
Au matapeli mimi ninachokuwa nahisi walikuwa ni wengi kulingana na upungufu wa ajira. Watu ukosefu wa ajira na watu wana elimu zao wanaamua tu mlango ambao sio sahihi ili kusumbua watu ambao wanatafuta riziki. Naamini kulingana na ajira ambazo zinaendelea kutoka kupatikana, huyu rais wetu anavyoendelea kutoa ajira kwa watu mbalimbali, kwa makundi mbalimbali, kwa hiyo naona ndio maana matapeli wanaendelea kupungua. Kwa hiyo sasa hivi hali sio mbaya.
Vijana Power.
Leo nimepata bahati ya kukutana na mjasiriamali wa matunda. Kama mnavyoona ni mdada ambaye anajishughulisha sana. Kwa hiyo kama wewe uko nyumbani inabidi muige mfano kutoka kwake. Ningependa kumhoji maswali mawili matatu ili kujua nini kinachoendelea, changamoto anazokutana nazo katika biashara yake. Dada, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Salama. Una kipindi gani tangia uanze biashara yako hii?
Na muda mrefu kidogo, kama mwaka mmoja hivi.
Kwa hiyo unaijua biashara vizuri?
Najua vizuri, najua changamoto ya biashara, hasara, kuna faida.
Okay, na pia ningependa kufahamu tangia uanze hii biashara ni changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Nakutana na changamoto nyingi sana katika hiyo biashara. Sasa ni kama hapa ni pembeni ya barabara. Kuna siti wakipita kuvunja vunja kutoa pembeni ya barabara kwa sababu hatutakiwi pembeni ya barabara. Akipita tunakutana na changamoto nyingi sana.
Sasa kama ni pembeni ya barabara na unaona kwamba ni magari yanapita hapa, ina maana kwamba hauhofi labda gari linaweza likapita nje ya njia?
Hiyo ni changamoto kubwa na ni hatari sana, ila kwa ushauri wangu JMC Rais Samia angetujengea hata masoko ya kufanyia biashara ili tukae sehemu ambayo imetulia yenye kimvuli, maana tumekaa kwenye jua tunapigwa na jua sana.
Vijana Power.
Okay, nimeona kwamba unajishughulisha kwenye hii biashara ya kuuza kuku. Una muda gani ambako umeanza kufanya hii kazi?
Ni miaka kama 7 hivi.
Wow, miaka 7. So ningependa kufahamu ni faida gani ambazo umezipata katika hii biashara?
Faida zipo. Faida zipo kwa sababu nina familia na naishi na ina nyumba najenga huko bado haijamaliza, lakini ndio niko Kimbilioni kuhamia. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa biashara hii, yani kusema kweli tangia kipindi hicho sijui kusema sijui kwamba sijui kazi sijui ni ngumu au mazingira ni magumu. Kusema kweli familia yangu inakuwa vizuri, hata kutokea tatizo la ghafla naweza kulisolve kutokana na biashara hii. Kwa ni biashara ambayo kidogo naitegemea kusema kweli katika kwa hapa mjini, unajua tena wengi hapa mjini tofauti kuja kuhangaika kutafuta maisha. Kwa kila mtu na mazingira yake ya biashara, unajua wengine wanauza maji, wengine wanauza matunda. Kwa hiyo biashara hii kusema kweli namshukuru Mungu yani. Japokuwa tuna changamoto kwa sasa hivi hapa barabarani kutokana na mazingira kama jinsi unavyoona huko. Kumechimba chimbwa, umeona. Kwa hiyo yani ni hali ambayo kidogo tuna changamoto kwa kipindi hichi, lakini biashara kusema kweli inategemea sana kwa kipindi hichi.
Okay, ningependa pia kufahamu sasa hivi na kabla wewe kuhamia hapa, maana kuna kipindi ambacho kabla barabara haijaanza kuchimbwa pale mlikuwa maeneo ya barabarani pale. Kwa hiyo tuseme kwamba ni hasara gani ambazo mmezipata nyie kuhamishwa kutoka kule barabarani kuja huku?
Kwanza changamoto ilitokea kipindi cha kwanza kila kuanza kuja kuanza kuchimba hapa. Ile changamoto hiyo sitakuja kuisahau ya kuvunjiwa meza, unaandaa mzigo ukijua sehemu unafanya biashara, ukifika unakuta meza hamna. Sitakuja kusahau changamoto hiyo. Nitamani hata nisifanye tena biashara hii, ndio hata nitembeze hata karanga.
Oh, pole sana Ali kwa kilichokuwa kimekukuta kipindi hicho. Kwa hiyo ningependa pia kufahamu kwamba mama ameridhia kwamba ufanye biashara hii siku zote?
Mama hajalizia, sema sasa kwa sababu kutokana na mazingira ya hapa mjini. Ujue ukizoea biashara moja, afu kisema tena eti kwa sababu mama ashazuia msifanye biashara barabarani tena uende kutafuta biashara nyingine, ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa haraka haraka, kwa sababu hapa tumefanya kama ilivyoona pale tumevunjiwa pembeni kule, ila nimefanya nijitafuta tafuta sehemu pembeni nimekaa tena ili biashara ziendelee. Japokuwa hajalizia, lakini sasa tutafanyaje? Tuna Tanzania tutafanyaje? Ndio hapa tunatafuta maisha. Kwa sababu ndio kulangu hii, nategemea wanafunzi wangu wanategemea papa, mimi nategemea papa, na jamii mimi nategemea papa kutoa mboga nini, mazingira kama hayo unavyoniona. Umeona? Kwa kitu ambacho ni kigumu sana kusema eti mama kalizia hajalizia. Kwa hiyo yani
Oh, ulivyosikia kwamba mama alikuwa yuko tofauti na malengo yako na angali anajua kwamba mnapata riziki kupitia hii kazi, ina maana wewe ulichukua hatua gani ya kumuelezea mama aweze kuelewa kwamba hii kazi unayofanya ni kazi nzuri kama kazi zingine?
hiyo kazi nzuri kwa mimi hapo yeye muhusu.
Vijana Power.
Pia ningependa kufahamu kwamba una muda gani tangia uanze hii biashara ya uwakala?
Sasa hivi ni mwaka wa 7.
Kwa hiyo unaijua vizuri kabisa hata ukiamshwa usingizini.
Hii biashara naijua vizuri sana.
Kwa hiyo tuseme kwamba kama mtu ambaye hana uelewa vizuri kuhusu masuala ya uwakala, wanaweza wakapata maelekezo yoyote kutoka kwako, kama labda unaweza ukawaachia namba za simu kwamba mtu ana swali fulani kuhusiana na mambo ya uwakala, ili hata kama sehemu anapoenda awe na usalama.
Ni kweli, na mtu akihitaji kufanya mambo ya wakala nitamuongoza mpaka afanikiwe kufungua biashara yake, na vile vile naweza kutoa namba ya simu ambayo naweza kunipigia nikampa maelekezo. Akitaka tuende pamoja tushirikiane, au akitaka nimuelekeze hatua by hatua ni mradi afanyeje aweze kufikia lengo lake.
Kwa hiyo ningependa uzitaje chap chap kwa sababu ya muda ya namba zako za simu, ili kila mtu ambaye hata kijana aliyoko nyumbani hajui aanzie wapi hata kazi ya uwakala iweze kumsaidia.
Aha, mimi nina namba mbili, nitaanza na Tigo 0712 24 11 75. Nyingine ni Vodacom 0744 51 51 73.
Ni ushauri gani ambao unaweza kuwapa vijana wenzio walioko mtaani ambao hawana kazi, hawana cha kufanya, labda pengine wanategemea nyumbani au wapo tu wanaona aibu kufanya hii biashara ya kuku, na washauri nini?
Na washauri bwana wao kusema kweli wasikie tu vijiweni na kuanza kulalamika, oh sijui kazi ni ngumu. Unajua watu kama wale unavyoona wanakaa pembeni, wanaweza kuongea vitu kama hivyo, watu ambao wanasubiri kutokea kitu fulani ili afanye kama inatokea, afanye kwa mfano ndio akaibe, umeona, au watoto lawama kama hivyo, mama kafanya hivi. Yani kwa mfano kama mimi hapa nimetolewa pale, basi yule ambaye hana kazi akiniona kama hivi, basi nawafurahia, japokuwa anafurahia nafsi yake ili analalamika. Kwa hiyo nikasema dai bwana, miundombinu sasa hivi haitete kwa sababu mama katufanyia hivi, basi ndio anafurahia zaidi, anakaa mtaani. Kwa hiyo ninachoomba nao wajipambanie, yani wapambanie. Umeona, hata mtu achukue hata msingi, hata ombe, hata atafuta hata sehemu, hata auze hata mishikaki, umeona bwana, hata karanga. Sio kukaa tu na kulaumu na kukaa na kuanza kulaumu, wewe bwana, oh hali ni ngumu, sijui vipi, afu unakuja na kuomba tena 200 ile hiyo tena. Ni kitu ambacho si cha bidi mtu apambane, yani sio.
Nataka mtu utoke ujitoe kwenye nafsi yako, yani mwenyewe nafsi. Kwa hiyo nafsi yako ishajitoa, huwezi kushinda na kitu.
Kwa dada wengi wa sasa hivi au kaka wengi wa sasa hivi wanaona wakifanya kazi kama hii labda wataonwaje au wataonwaje katika jamii au watajisikia vipi, kwa sababu mtu anaweza kusema biashara kama hii mimi nikifanya watanionaje watu, labda nimekuwa mzuri sana, watanichukuliaje, siwezi kufanya biashara kukaa kwenye jua kama hii. Lakini mimi naona inanifaa kwa kuwa nafanya kazi yangu kwa uhuru, kwa amani, na ninachokipata naridhika nacho.
Hongera sana dada, yaani hapo inaonekana wewe ni mpambanaji na hauoni aibu kufanya biashara kama design hii. Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona dada ni ana umri wa miaka 23 kama alivyosema, lakini haoni aibu kujichanganya mtaani kufanya biashara ya matunda. Ningeomba baadhi ya wadada tujifunze kupitia kwake, ni mfano mzuri. So ningependa kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa director wangu Masunga. Pia ni director mzuri na isitoshe amebezi kwa kila kona. Na isitoshe msisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. Tutaonana wakati ujao.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.